Ohe, Tozzy 360 sili 60 mtu fulani hivi wa vibe. Oya, leo bana niko mtaa fulani hivi stendi mpya, kama unapajua stendi mpya. Leo bana nimeamua swala letu kuhusu akina dada wote wanaofanya kazi baa ni wa malaya. Oya, mimi nahitaji maoni kwa kila mtu. Jana kama unakumbuka, nilikwambia kwamba sijalizika bado na majibu. Twenzetu ili tujue kwamba tofauti na yale tuliopata jana. Oi, to move yeyote yule atakayekaa sawa, mimi na tunaenda naye twenzetu. Nimeona kuna brother na sister wamepoa sehemu fulani hivi. Sister, mambo vipi? Sister, nani mbona acheka? Sister, nani walikimbia kwa nini? Eh? Sister, mbona acheka? Mambo. Oe, si sister inaonekana siku ya leo haipo kwenye monkali. Oya, bro ni aje?
Poa vipi?
Fresh unyama ni mwingi?
Safi, uko poa?
Nasema niko fresh.
Ndio baba.
Bana leo nimeamua tuchanganue na swali fulani nimekuja nalo hivi, nataka maoni yako. Eti katika jamii nzima wanaamini kwamba mtoto wa kike yote anafanya kazi baa ni malaya.
Hapana, sio malaya.
Kwa nini sio malaya?
Ah, ile ni kazi kama kazi nyingine.
Na mbona mtaani sasa kuna ile sitofahamu, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mtoto wa kike yote anafanya kazi baa ni malaya. Au hujawahi kukumbana nalo hilo?
Ah, ile inategemea mtaani watu jinsi wanavyowatafsiri. Sawa, kulingana labda jinsi alivyokuwa katika maeneo yake ya kazi, labda nguo fupi anazovaa, sawa, labda watu wavyoweka katika mtazamo wao kwamba mtu yani msichana yoyote anaofanya kazi baa ni malaya. Ile sio ni malaya, hii yani ni kazi kama kazi nyingine, kulingana kila mtu ana shughuli zake za kufanya, sio unanielewa? Huyu anafanya kazi hii, huyu anafanya kazi hii, naye kajichagulia kazi yake nyepesi ni ile kukaa baa, kufungua vizibo nini, yani ana enjoy yani.
Na wewe unaonaje kwa mtazamo wako kwamba ni kwa nini kwamba mtoto wa kike yoyote anafanya kazi baa lazima avae nguo fupi? Ni kwa nini?
Ah, ile ni kwa sababu yani kama kitu cha kwanza kama ni kupendeza, ni nguo fupi kama inampendezesha kulingana na mandhari ambayo iliokuwepo. Sawa bwana. Kingine ile inavutia wateja ambao wale wanywaji wenyewe wakishaona amevaa nguo kama zile, yani inamvutia, anazidi kubaki na kuendelea kuagiza zingine.
Hivi kwa mtazamo wako wewe hapa ulivyoongea umesema kwamba mtoto wa kike yote akivaa nguo fupi hivi kwamba ni malaya. Wewe umeonaje hili swala mpaka umesema hivi?
Ah, kwa mimi bwana, yani siwaunge mkono wanaosema kwamba ni malaya, kwa sababu pale wanaofanya kazi pale tuseme anatumwa anaenda kuchukua soda counter, sawa, anarudi anafungua, sio, anaelewa. Akifungua pale mwenyewe kwamba kuna posho yake ambayo anaipata au tuseme kuna mshahara wake anapewa kulingana na wateja ambao anawahudumia. Sasa wewe utasemaje ni malaya wakati analipwa mshahara mzee?
Ayo, lakini hiyo babu ni mtaani, sio kwamba ni mimi nimesema hivyo. Wewe hakuna siku ulimhadisia jamaa yako yoyote kwamba wewe kuna demo fulani nimepata anafanya kazi baa, akakwambia da, ndugu yangu umepotea. Hujawahi kukutana nawe kabisa?
Ah, hiyo sijakutana nayo. Ah, kabisa.
Wewe una thamani yake kushuka kwa anayefanya kazi baa?
Ah, kuhusu thamani kushuka kwa wanaofanya kazi baa ile bwana, kulingana na mwenyewe atakavyojiweka. Kama na ameenda pale kwa ajili ya kujirahisisha, basi thamani yake itashuka, ila kama ameenda kwa ajili ya kufanya kazi, thamani yake itabaki pale pale. Na swala kwa sio malaya, sio mpaka awe baa. Mbona hata mtaani wenyewe kuna watu hawaeleweki mzee.
Sasa lakini unakubali si malaya au malaya?
Ah, mimi nakubali kwamba sio sio malaya.
Si malaya. Oya, kama mlivyomsikia brother naye support yake, oya na sister pembeni naye tuone maoni yake. Sister ni aje?
Safi, mzima kabisa.
Mzima? Kwa jina unaitwa nani?
Esther Mdete.
Esther?
Mdete.
Esther Mdete. Maana sister nahisi ulishasikia mada nzima ambayo hapa tunaizungumzia.
Ndio.
Kwa dada wote wanaofanya kazi baa ni wa malaya.
Haina ukweli, ile ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Eh, hamna ukweli.
Hamna ukweli. Ngoja kukutana labda mtaani watu wanapiga story, dada yako anaofanya kazi hivi na hivi, si malaya hivi na hivi. Nawe.
Tushawahi kukutana nazo na bado tunaendelea kukutana nazo.
Unawaambia nini?
Tunajitahidi kujitetea kwa sababu riziki yetu ndio ilipo.
Ndio.
Na sisi tunajua tulichokifuata huku barabarani.
Ndio.
Kwa mtu akihisi kwamba muuza baa ni malaya, sio kweli. Sasa hivi hao malaya wenyewe wako mtaani huko, wadangaji wanaacha namba kwa wauza baa. Ikitokea kichwa nipigie. Sasa unasemaje wauza baa malaya?
Lakini ni misemo ambayo inazungumzwa mtaani. Nahisi hata wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Unawaambia nini kwamba hawa watazamaji ambao watakwambia hivi na hivi, unawaambia nini?
Yaani waache kuongelea vibaya. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine, ni biashara kama biashara nyingine. Mtu ana familia na watoto, kazi ndio hiyo, anategemea kazi hiyo hiyo, huo mshahara wake ndio anaotegemea, ndio hivyo.
Oya, kama mlivyomsikia Sisei, mimi sina mengi ya kuzungumza, ila upande wa pili kuna sister nimemuona, twende naye tujue kwamba ana maoni gani. Sister, mambo? Oe, Sister kakata. Oya, usikia hapo sauti mtu fulani hivi wa vibe Tozzy 360 siri 60. Oya, imeisha hiyo.